Usijenge urafiki na maji, ndivyo ambavyo Waswahili wanasema. Juni 25 mwaka 2018 kulikuwa kuna tuzo za BET ambazo zilifanyika Marekani na wasanii mbalimbali wa Afrika pia walipata kwenda, lakini humo humo alienda msanii D'banj, lakini alipokuwa katika hizo tuzo alipigiwa simu na kupata taarifa kwamba mwanaye wa kiume mwenye umri wa miezi 13 sawasawa na mwaka mmoja na mwezi mmoja amefariki dunia katika swimming pool ambayo iliyopo nyumbani kwake D'banj. Basi D'banj moja kwa moja akaamua kutoka Marekani na kurudi msibani Nigeria. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine, msemo wa kusema kwamba usijenge urafiki na maji, hapo unaanza kuingia kidogo akilini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi hawaishi pamoja, kila mtu anaishi kivyake na kila mmoja anaishi na maisha yake binafsi. Zari anaishi South Africa na kwa bahati nzuri Zari amepata jukumu la kuishi na watoto wa Diamond Platnumz, yani Tiffah pamoja na Nillan, huku Diamond yupo peke yake anaishi Tanzania, huku yupo na Tanasha pamoja na mtoto wake mpya ambaye amempata kutoka kwa Tanasha. Hivyo basi Zari amevaa jukumu la ulezi kwa watoto wake wawili hao, na inasemekana sana Diamond hajapata kuwaona watoto wake ndani ya miezi kama 10 sasa hivi. Of course, as we all remember kwamba last time Diamond Platnumz anaenda South Africa na kuingia kwa Zari the Boss Lady ilikuwa ni mwaka jana mwezi kama wa 11 hivi. Basi toka hapo Diamond hajawahi kukanyaga tena nyumbani kwa Zari South Africa. Hivyo basi Zari anaishi na watoto wake wawili hao, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia Zari kwa bahati nzuri amepata mwanaume na huyu mwanaume anaishi naye humo humo kwa Diamond Platnumz South Africa. Lakini mara ya kwanza ilileta maneno mengi sana kupitia Watanzania wengi walipata sana kumsema Zari the Boss Lady kwa kitendo cha kumuingiza mwanaume kwenye nyumba ya mwanaume. Of course ni kitu kigumu sana, lakini kizunguzungu Zari akaamua amuingize mpenzi wake huyo anayefahamika kwa jina la King Bae, kumuingiza mpaka ndani, na sasa hivi King Bae tunavyoongea yupo huenda anacheki tamthilia pale na Tiffah au na Nillan. Sasa kitendo cha mwanaume kuishi ndani kwenye nyumba ya Diamond Platnumz kiukweli haijawa jambo jema sana kwa Watanzania, lakini kwa watoto ni jambo jema sana, kwani wanapata malezi ya baba kutoka kwa King Bae. Kuna video mbalimbali ambazo tumeziona moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram zikionyesha namna ambavyo King Bae anaishi vizuri kabisa na watoto hao, yani Tiffah pamoja na Nillan. Na watu wengi wanamshauri Diamond Platnumz afanye juu chini aweze kuonana na watoto wake, kwani itakuja kufika siku Diamond Platnumz anaenda kwa Tiffah au anaenda kwa Nillan na watoto hao wakawa wamemsahau completely kabisa. Ijapokuwa Diamond anazidi kuongea na Tiffah pamoja na Nillan kupitia simu, lakini simu haina nguvu kama nguvu ambayo ingekuwepo kuonana ana kwa ana. Sasa malezi ya baba yana utofauti mkubwa sana na malezi ya mtu wa kawaida tu ambaye sio baba. Ijapokuwa yote ni mazuri kabisa, lakini kuna utofauti bwana. Damu ni nzito kuliko maji. Kuna video moja ambayo imepata kusambaa sana siku ya leo kupitia Instagram, ijapokuwa hiyo video ni ya muda mrefu, lakini imepata kusambaa sana na kuzua gumzo kubwa sana kupitia mtandao wa Instagram ikimuhusu Tiffah pamoja na Nillan. Of course Zari ni mtu wa sehemu mbalimbali. Zari ni mtu ambaye anakula bata sehemu mbalimbali, anapenda sana kuhudhuria out tofauti tofauti akiwa yeye pamoja na watoto wake wote. Sasa kuna hiyo video iliwaonyesha watoto wa Diamond Platnumz wakiwa wanaogelea kwenye swimming pool ambazo unapanda sehemu moja unashuka kwenye hilo bomba mpaka chini. Basi Zari aliwapeleka watoto wake akiwepo Tiffah pamoja na Nillan. Sasa kwenye hiyo video inamuonesha Tiffah ndani ya hilo bomba la maji pamoja na Nillan ndani ya hilo bomba la maji, Lakini kwa namna moja ilikuwa ni spidi kubwa sana, yani hayo maji yalikuwa na spidi kubwa sana, na Nillan anaonekana ameshuka kwa spidi kubwa sana mpaka pale chini, na aliposhuka pale chini alisikia kama kizunguzungu hivi. Kwa hiyo akawa kama hajielewi hivi, anatembea kimgando mgando kama mtoto amelewa au pepe kale. Na pia kwenye hiyo hiyo video sasa, baada ya Nillan kutoka mara ya kwanza katika hilo bomba, Tiffah akafuatia moja kwa moja akajichapa mpaka chini pale, na of course ilikuwa ni spidi kubwa sana, na pale chini kuna maji. Sasa hiyo video kwa namna moja au nyingine, watu wengi wakamuonya Zari the Boss Lady awe makini sana akiwa karibu na hao watoto, kwani watoto hao ni watoto na yale ni maji, na maji mara nyingi sana yanakuwa hayana urafiki. Lolote linaweza likatokea, labda kifo au madhara mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza kwa watoto. Basi maajabu ya hiyo video ilikuwa ni mwaka jana hiyo video, lakini maajabu yake ya hiyo video siku ya leo kupitia Instagram pamoja na mitandao mbalimbali tumekuja kugundua kwamba hiyo video iliwafikia mpaka wazungu Marekani na wakatupia kwenye rekodi zao huko Marekani. Inaitwa Worst Slide Ever, yani mitelezo mibaya ever, mitelezo mibaya ambayo ilishawahi kutokea katika swimming pool. Na huo ni mtelezo ambao ulionyeshwa katika hizo video mbalimbali ambazo zilikuwepo za wazungu, za watu mbalimbali kutoka nchi tofauti. Lakini hiyo video ambayo ilitaka kupelekea kifo cha hao watoto pia imeingia katika huo mtandao kwamba ni video mbaya sana ishawahi kutokea katika internet ikionyesha mitelezo mibaya. Sasa kwa namna moja au nyingine, basi baada ya kufikia habari hizo Watanzania wengi wanamuonya Zari the Boss Lady kuwa makini sana na hao watoto wakiwa sehemu kama zile za maji, sehemu mbalimbali. Basi Zari inabidi hawe na jicho la karibu kabisa na watoto wake, kwani lolote linaweza likatokea na baadaye likawa lina madhara makubwa sana kwa Zari pamoja na kwa Diamond Platnumz ambaye huenda sasa hivi anakaribia kuwaona watoto wake hivi karibuni. Ni mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa, na kuna issue nyingine wanasema Zari afanye tu juu chini, watoto wake waweze wakarudi kwa Diamond Platnumz kumsalimia. Kiukweli Zari kwenye interview alipata kufunguka na kusema kwamba mara ya mwisho Diamond Platnumz kuonana na watoto wake alikuwa ni mwaka jana, na pia hata kwenye simu hawaongei, ijapokuwa Diamond Platnumz huwa anaposti screenshot akionyesha kwamba anaongea na Tiffah, anaongea na Nillan, lakini Zari alikanusha na kusema labda huenda kama kuna mtu wa pale nyumbani kwake Zari anafanya namna moja au nyingine na kufanya watoto hao waweze kuongea na Diamond Platnumz, lakini yeye kama yeye hajawahi kuruhusu Diamond kuongea na watoto wake. Ni mambo mengi sana yamepata kuongelewa baada ya hiyo video kusambaa kwenye Instagram na kusema kwamba ni kati ya video mbaya zaidi ambazo zimeshawahi kutokea katika Instagram, yani ni ajali mbaya kabisa ya mtelezo ambayo imepata kusambaa katika Instagram. Asante sana, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwa wewe kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana.
Touch of Star.